Tukutane asubuhi ya leo, amana mchana wa leo, kwa sababu tuna tukio ambalo tumelipata. Tumeona kwamba ni vizuri tukafikisha taarifa hii kwa jamii. Kwa hiyo niwashukuru sana. Niwashukuru sana kwa kuitikia wito wetu wa dharura. Saidi aliutuma afisa habari wa kwetu alituma wito huu muda mfupi tu uliopita. Lakini kwa sababu ya kuijali Zanzibar na kujali mkoa Mjini Magharibi, wote mmekuja kwa kutosha kabisa. Labda tu niseme kwamba nataka niwape taarifa ambayo sio taarifa nzuri sana, ni taarifa ya masikitiko. Taarifa ambayo inahusu kifo. Ni kwamba tarehe 27 mwezi wa 5 mwaka 2025 majira ya saa 5 usiku na dakika chache, pale kituo cha polisi Bububu zilipokelewa taarifa kwamba maeneo ya Kizimbani, barabara ya Kizimbani kuelekea Bumbisudi kule wilaya ya Magharibi A, umeonekana mwili wa mtu mzima mwanaume ukiwa umelala pembeni mwa barabara. Kwa baada ya taarifa hizo kufikishwa kituo cha polisi, kaimu mkuu wa upelelezi wa wilaya ile ya Magharibi A alikwenda eneo lile la tukio. Alipofika ni kweli alikuta mtu amefariki, mtu mzima mwanaume, amevaa nguo zake, alikuwa amevaa kanzu. Kwa hiyo ikabidi sasa au atende ule mwili au ushughulikie. Miongoni mwa mambo aliyofanya ni kufanya upekuzi ule wa haraka, ule wa awali. Katika upekuzi huo alibahatika kupata kitambulisho ambacho kilimtambulisha mtu huyo kwa jina la Jabiri Haidari Jabiri. Kwa baada ya kujua jina lile na kuangalia mazingira, aliuangalia mwili haukuwa na jeraha lolote, na mazingira yale hayakuonyesha kama kuna dalili za vurugu au jambo lolote kutokea pale. Hapakuwa na sign of struggle, hapakuwa na kitu chochote. Kwa hiyo ina imply kwamba labda ni mtu ambaye alipata madhara mahali fulani akaletwa pale, au alitokea sehemu fulani akafanya kuletwa pale, lakini haionyeshi kwamba kuna vurugu au shida iliyotokea pale. Kwa hiyo mwili ule ulipelekwa hospitali yetu hapa ya Mnazi Mmoja kwa ajili ya kuhifadhiwa na kutaka sasa kujua kwa kina. Kwa bahati nzuri ufuatiliaji uliendelea kufanyika usiku ule ule. Mimi mwenyewe kwa kushirikiana na yule mkuu wa upelelezi msaidizi tulifuatilia na tukabaini kwamba mtu huyu kwa maana kwa jina hili la Jabiri Haidari Jabiri ni mkazi wa Fuoni Mambo Sasa pale Mshelishelini. Kwa hiyo tulifanya juhudi tukapata taarifa za awali ambazo ndo nataka sasa wananchi wapate angalau, kwa sababu najua wananchi wengi wanajua kwamba msiba huu umetokea, yuko pale hospitali ya Mnazi Mmoja. Sasa baada ya kufanya uchunguzi wa awali, tulichobaini kwa awali ni kwamba huyu kweli ni mkazi wa pale Fuoni na pale alikuwa anaishi peke yake, lakini kwa bahati akawa ameajiri mtu wa kumsaidia shughuli pale, kijana wa kiume ambaye alikuwa anamsaidia shughuli zake za kawaida kama kupika, kufanya usafi na vitu kama vile. Kwa kwenye ile nyumba walikuwa wanakaa wawili. Na siku hiyo majira ya saa 12:30 alitembelewa na mtu ambaye ni kijana pia, lakini wanafahamiana. Yaani alivyoonekana wakati yule msaidizi wake alikuwa ndani, akaona yule anakuja pale, wakawa wamekaa sebuleni. Kwa hiyo jinsi walivyokuwa wanaongea ni watu ambao walikuwa wanafahamiana. Kwa hiyo wale waliongea pale kama nusu saa hivi. Baada ya nusu saa wakaja vijana wengine, watu wengine watano wakajiunga pale. Lakini wale walikuja na gari ambalo halijajulikana kwamba ni gari either Noah au hizi Alphard jeupe. Alikujulikana exactly ni gari la aina gani. Walivyoingia wale wakaongea naye kidogo pale, wakakaa kwenye saa 2 hivi na nusu wakaondoka wote. Wale waliokuja na yule mgeni wake wa kwanza ambaye alimfungulia yeye, wakawa wameongea wakaondoka wote, wakapanda kwenye gari wakaondoka. Alivyomuuliza akasema nitakujulisha. Wale wakaondoka. Kwa hiyo kutoka pale alikuja sasa kubainika kwamba hiyo saa 5:30 mwili umeonekana. Sasa amekufaje? Ameuawa na nani? Kwa nini afe? Na wale walioondoka nao wako wapi? Bado tunapambana na hilo sasa. Tunataka kujua wale ambao walionekana kwamba ni marafiki, kwa maana yule aliyekuja wa kwanza na wale wengine ni kama vile walijuana na yule aliyetangulia wakaondoka naye. Sasa wameenda naye wapi? Kwa nini amekutwa pale kizimbani amefariki? Na kwa nini hana hata jeraha? Hayo ni mambo ambayo jeshi la polisi sasa tunaendelea kuyachakata na kuyafuatilia. Na uhakika niwahakikishie wananchi wa mkoa Mjini Magharibi Kwamba kwa hatua hii tulioifikia tutajua ni kina nani waliokuwa pale, walioondoka naye na nini kilichotokea. Kwa hiyo tuombe wananchi tuwajue kwamba ni mazingira ni hayo, ndivyo hivyo tukio lilivyotokea. Hayo ndo makubwa nilitaka kuongea na nyinyi.
Jina langu ni Fuad Muhammad Abdurrahman. Kwa huzuni kabisa tumepokea msiba huu na tumepokea taarifa kwenye time za usiku kwenye around ya saa 9 baada ya kuona kidogo kupata taarifa hii tulishtuka kidogo, kwa sababu sisi wengine ni mwalimu wetu ametusomesha na wengine ni masahibu vile vile. Naam, la kwa hakika kullu nafsin dhaikatul maut, kila nafsi itaonja mauti. Tumeipokea msiba huu kwa huzuni kabisa.
Kwa jina naitwa Mudathir Kasim Haidar. Leo tarehe 28 mwezi wa 5 2025, majira ya saa 6:30 kwenda 7 usiku tulipokea taarifa ya kusikitisha sana kuhusu ami yetu Sheikh Jabir Haidar Jabir, ami yangu, ndugu na babangu mzazi, ya kufariki kwake. Ami yangu alikuwa anaugua ugonjwa wa presha pamoja na moyo. Aliwahi kuanguka mara kadhaa huko siku za nyuma, na iliwahi kumtokea kipindi na akipona, na anaendelea kutumia dawa of course. Jana baada ya kupata taarifa hiyo tulisikia kwamba au tulipata taarifa kwamba kuna baadhi ya taarifa kwenye mitandao ya kijamii na baadhi ya watu wakizungumza kuhusu ami yangu Sheikh almarhum Sheikh Jabir Haidar Jabir kwamba ameuawa, amepigwa, amefanywa hivi na mengi meneo, na kuna baadhi ya picha tayari zinasambazwa. Lakini kitu ambacho tunakijua kama sisi wanafamilia ni kwamba ametoka nyumbani mzima, ameenda kwake, ameenda kuonana na marafiki zake, amezungumza na baadhi ya watu, amewasiliana na baadhi ya watu mpaka muda huo ambao tunapata taarifa ya kifo. Lakini swala la kwamba ameuawa, amepigwa au amefanywa hivi na vile, na hicho kinachosambazwa kwenye mitandao ya kijamii, mimi nitawaomba tu wanajamii kwamba kwa nini tusisubiri kama sisi wanafamilia na ambao wana mamlaka ya kutangaza hivyo wakatuambia nini kilijiri kwa ami yetu. Kwa sasa tunaachia jukumu hili polisi ambao ndo wametupa taarifa kwamba walimuokota ami yetu ameanguka sehemu barabarani, pembezoni mwa barabara, maanake sio sehemu ya kutisha. Amemuokota na wamemchukua kwa ajili ya uchunguzi wao wanaofanya.
Kufikia ushehe. Ni mtu alikuwa mtu wa watu, ni mtu anapenda sana dini na kajitoa sana katika dini. Kila unapomkuta maisha yake ni dini. Kwa hivyo yeye kajiimarisha sana na watu, ana maingiliano makubwa na watu katika mji. Na kwa kweli kuondoka kwake ni mtihani mkubwa kwa baadhi ya mambo katika mji. Mimi sina la kueleza zaidi kwamba ni masikitiko makubwa kwa watu wa mjini kwamba ni mtu wa dini.